So mimi nataka kuambia Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe umestaafu, patia Rais William Samoei Ruto nafasi ya kutumikia Wakenya.
Nilisikitishwa sana kuona rais mstaafu ambaye alisimama akizungumza kana kwamba anafahamu sana masuala ambayo hakuwa anayafahamu wakati alikuwa na nafasi ya uongozi, akizungumza kana kwamba tangia atoke uongozini Kenya imebaki mahali aliiacha. Ukweli wa mambo ni kwamba Kenya inasonga mbele, Kenya inazidi kuimarika kiuchumi, Kenya na Wakenya wanazidi kupata ustaarabu kutokana na uongozi ambao tumeupata, uongozi wa rais wetu William Ruto. Na pia kama Rais William Ruto angekuwa na busara ama angekuwa na akili na maarifa ya kuikwamua Kenya kutoka katika lile dimbwi ambalo Rais Uhuru alituacha tukiwa ndani, dimbwi la madeni, dimbwi ambalo lilikuwa la ukabila, Kenya ingekuwa imeweza kufikia upeo katika nyanja za kiuchumi.
The former president Uhuru Kenyatta anasema ya kwamba kazi ambayo alifanya inaonekana. Hapa Kakamega nimeangalia for the last 10 years under the leadership of Uhuru Kenyatta, hakuna mradi wowote ambao ulikamilika hapa. No any national government project. Ikiwa C41 ilikuwa kitendawili from 2015, hivi sasa C41 kazi imeanza kufanya hapo, courtesy of William Ruto. Ukienda kule level 6, hiyo ni hospitali ya kitaifa. Uhuru Kenyatta alikuja pale, ni story tu, there is no project ambayo ilikamilisha hapo. The best he could do ni kuandika barua kusema ya kwamba national government will take over that project. Hakuna kitu huko. Ukienda Bukhungu, Kakamega hosted siku ya mashujaa in 2018. Uhuru Kenyatta akakuja pale, vile aliingia pale akaacha hata kuweka hata shilingi moja kuweka. Bukhungu Stadium tunashirikiana saizi na William Ruto kukamilisha.